Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana. Kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike mchicha wa nyama au mboga ya majani kwa nyama. Karibu sana. Hapo unaona garden au bustani ambayo nimetoa mchicha. Nimetumia mchicha bwasi au mchicha wa kienyeji, lakini unaweza ukatumia mchicha wowote au mboga ya majani yoyote. Hapa nitauchambua, nitauosha na nitaukatakata vizuri, ambapo utakuwa umenikamilishia mahitaji yangu ambayo tutayaona wakati tunaendelea kupika. Nyama, nimetumia nyama ya mbuzi. Nimeiweka jikoni na maji yake yale ya mwisho, alafu nimetia kitunguu saumu, kitunguu maji na karoti ambazo nimezikatakata. Leo sikaangi hivi viungo na vichemsha humu pamoja na nyama, yani situmii mafuta. Na upika kiafya ukizingatia ndo nimeutoa tu kwenye bustani. Nimepika hapo kidogo vitunguu, karoti na kitunguu saumu pamoja na nyama. Hapo nimeweka chumvi kwa ajili ya kuongeza ladha. Na pika hapo, na baadaye kama vitunguu havijaiva sana naweka nyanya ambazo nimezikatakata, unaweza ukasaga, naweka na karoti. Tatumia pia nazi baadaye, kwa hiyo karoti itaongeza ladha ya usukari sukari kwenye nazi na kwenye mboga yetu. Napika hapo mpaka nyanya ziive, nafunika kupika nyanya ziive kabisa kama hivi. Nyanya hapo naona zimeshaiva, nyingine zinapotea. Na sasa naweka giligilani ya unga. Mimi huwa napenda sana giligilani ya unga, ni game changer kwenye mboga zangu nyingi. Kama unavyoona hapo inanibadilishia ladha na muonekano pia wa mchuzi wangu. Sasa hivi naweka manjano kwa ajili ya rangi nzuri au muonekano mzuri wa mboga yangu. Napika kama dakika 5 hivi ili hizi binzari mbili nilizoziweka ziive. Baadaye nakuja kuweka sasa mchicha wangu, mchicha bwasi. Kama nilivyosema, unaweza ukatumia mboga ya majani yoyote kwenye recipe hii hii na itapendeza tu. Hapo basi nimetia mchicha, nafunika kidogo tu ili unywe, unipe urahisi wa kugeuza. Sio muda mrefu. Tunahitaji mboga za majani zikiwa na ukijani wake, tusisahau, ukizingatia tumeitoa kwenye bustani muda sio mrefu, kwa hiyo inabidi tule kiafya, tupate virutubisho vyote muhimu. Hapo nimeukoroga tena upande wa pili, na mboga ya majani ina tabia ya kutoa maji yale ambayo unayaoshea, kwa hiyo haina haja ya kuongeza maji. Kama hivi unavyoona hapa, mimi sasa naweka nazi. Sasa nazi bwana, nilikosa natural, lakini yani nazi ya kukuna ukiwa nayo ile itakuwa vizuri zaidi. Mimi niliweka hii ya pakti, lakini ilipendeza na chakula kilikuwa kizuri sana, yani mboga ilikuwa nzuri sana. Na hapo sipiki muda mrefu, kumbuka nimesema na uhitaji mchicha wa kijani. Kwa hiyo muda huu unakaribia kuokoa. Hapa naweka pilipili boga ama pilipili hoho. Napenda kuziweka mwishoni ili nisitafune na nisikie harufu yake kwenye mboga. Kwa hiyo hapo napika kidogo kama dakika 5 hivi, na basi mboga yangu ipo tayari kwa kuliwa na chakula chochote kile. Kama unavyoona ilikuwa mboga tamu sana, inapendeza. Na kuhusu nyama, unaweza pia ukatumia nyama ya ng'ombe, nyama yoyote nzuri. Mimi hii ilikuwa ya mbuzi kama nilivyosema. Chakula changu kipo tayari, yani mboga yangu ipo tayari kama hivyo. Na hapa sasa naipakua kwa ajili ya kuliwa. Ilikuwa kama hivi. Ilikuwa mboga nzuri sana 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 sana. Ladha ya nazi imetokeza. Aha, viungo vyote navisikia, na bado ilikuwa mboga ya majani ilikuwa ya kijani. Unaweza ukala mboga hii na wali, ugali, kitafunwa, lakini mimi nilikula na ugali na ilikuwa tamu sana. Matumaini yangu umependa. Kama umependa usisahau kulike, kucomment, kushare, kusubscribe. Hadi wakati mwingine, kwa heri.